Hebu fikiria, kijana uko kwenye miaka ya 30, una biashara kubwa na mafanikio ambayo yanakupa haki ya kuitwa milionea. Una kila unachokitaka katika maisha, halafu ghafla unaambiwa na madaktari kuwa umebakiza miezi 5 tu ya kuishi. Utafanya nini katika miezi hiyo 5? Huenda ukaitumia kuishi kwa anasa kuliko ulivyowahi kuishi, au pengine ukaanza kufanya sana ibada, na pengine ukafanya jambo la kukumbukwa kama milionea Ali Banat, ambaye baada ya kuumwa ugonjwa hatari na kuambiwa na miezi 5 tu ya kuishi, aliamua kufanya mambo ambayo mpaka leo anastahili kuzungumziwa. Wakati unaniandikia kile ambacho ungefanya kwenye sehemu ya comment, wacha mimi nikukaribishe kujiunga na chaneli hii kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Kabla ya ugonjwa wake, Ali Banat aliishi maisha ambayo wengi huyaona kwenye sinema au kwenye kurasa za mitandao ya kijamii. Alimiliki biashara kadhaa zenye mafanikio, fedha zilimiminika kama maji, na ndoto nyingi alizokuwa nazo utotoni zilikuwa tayari zimetimia. Ali alipenda sana anasa, magari ya kifahari yalipamba gereji yake, saa ghali zilikaa vizuri kwenye mkono wake, na mavazi yake yalikuwa ni ya chapa kubwa zinazojulikana ulimwenguni. Safari za nchi za mbali, mapumziko kwenye hoteli za kifahari, pamoja na vyakula kwenye migahawa ya hadhi ya nyota 5 vilikuwa sehemu ya maisha yake ya kila siku. Ingawa alikuwa Muislamu, maisha yake kabla ya ugonjwa hayakuonyesha uzito wa imani kama ulivyoonekana hapo baadaye. Kama ilivyo kwa watu wengi waliopata mafanikio mapema, muda mwingi na nguvu vinaelekezwa kwenye biashara na kuimarisha hadhi zao kwenye jamii. Ali alikuwa akifurahia matunda ya jasho lake, akiamini kuwa bado ana muda mwingi wa kupambana na mustakabali wa maisha yake. Lakini ndani ya maisha hayo ya kifahari, hakujua kwamba kulikuwa na dakika zinasogea taratibu kuelekea kwenye jambo ambalo lingebadilisha kabisa maisha yake, si tu jinsi anavyoishi, bali jinsi anavyotazama maisha, mali na hata kifo. Mwaka 2015, maisha ya Ali Banat yaligeuka ghafla. Wakati huo alikuwa kijana mwenye nguvu, mali pamoja na ndoto nyingi bado zikiwa mbele yake. Kuna siku alianza kujisikia vibaya kama homa na mwili haukuwa sawa, hivyo akaamua kwenda hospitali. Lakini safari ya kawaida ya kwenda hospitali kwa uchunguzi wa afya iligeuka kuwa mwanzo wa ukurasa mpya wa maisha yake. Madaktari walimuita wakiwa na uso uliojaa uzito na kumweleza majibu yake. Ali alikuwa na saratani stage 4. Hii ilikuwa ni hatua ya mwisho wa ugonjwa wake, na kwa maelezo ya kitabibu ilikuwa tayari imeenea kiasi kwamba matibabu yangelenga zaidi kupunguza maumivu kuliko kumponya. Madaktari walimwambia ukweli mchungu kwamba amebakiwa na muda mfupi sana wa kuishi, huenda ni miezi michache tu au mwaka mmoja kama atabahatika. Habari hiyo iliporomosha ulimwengu wake kwa sekunde chache. Kwenye kipindi cha mahojiano hapo baadaye, Ali alisema kitu kilichogusa wengi, nukuu, "Nilihisi kama nimepewa zawadi, zawadi ya saratani," mwisho wa nukuu. Maneno haya yaliwashangaza watu wengi, lakini kwake yalibeba maana kubwa, kwani yaliweza kumfanya kuwa na maisha tofauti sana baadaye. Kwa mara ya kwanza kabisa alitambua wazi kuwa mali, hadhi na heshima za kijamii haziwezi kununua afya wala kuongeza muda wa kuishi. Katika siku na wiki zilizofuata, Ali alianza kutafakari maisha yake kwa upya. Akaona jinsi alivyotumia nguvu nyingi kujilimbikizia vitu visivyodumu, huku akipuuza mambo ya msingi ambayo yangeleta maana hata baada ya kifo chake, na moja ikiwa ni matendo mema na kusaidia wengine. Alianza kujiuliza maswali mazito. Nini maana halisi ya maisha? Mali zote nilizonazo zitakuwa na faida gani baada ya mimi kuondoka? Nitakumbukwa kwa lipi? Katika kipindi cha kutafakari na maumivu, uamuzi ulioanza kuota mizizi moyoni mwake, aliwaza angeuza kila kilichobaki katika maisha yake na kukifanya kiwe zawadi kwa wengine. Badala ya kutumia muda wake wa mwisho duniani kubaki kwenye nyumba kubwa na magari ya kifahari, aliamua kuyauza na kugeuza thamani yake kuwa msaada wa moja kwa moja kwa watu waliokuwa na maisha magumu. Hapo ndipo safari ya pili ya maisha yake ilipoanza, safari ambayo haikupimwa tena kwa kiasi alichonacho benki, bali kwa kiasi cha mioyo aliyoigusa.
Baada ya kuambiwa na madaktari kuwa muda wake duniani ulikuwa mfupi, Ali Banate hakukaa kimya akisubiri kifo. Badala yake, aliamua kutumia kila dakika na kila rasilimali aliyonayo kufanya jambo litakalobaki hata baada ya kuondoka kwake. Pesa alizozipata baada ya kufanya mauzo ya mali zake zote pamoja na akiba zake nyingine ziliwekwa kwenye mradi alioanzisha yeye mwenyewe ulioitwa Muslim Around the World, MATW. Lengo lake lilikuwa rahisi lakini kubwa kwa maono, kuwasaidia watu maskini na wasio na msaada popote walipo duniani. Kupitia taasisi yake hiyo, Ali alianza miradi mbalimbali hususan barani Afrika, ikiwemo kuchimba visima ili kutoa maji safi kwenye vijiji vilivyo na ukame wa muda mrefu, kujenga misikiti kwa ajili ya ibada na makutano ya kijamii, kufadhili mayatima na kuwapatia elimu, chakula na mavazi, kujenga shule na miradi ya afya kwa jamii zenye uhaba wa huduma hizo, kusaidia wajane na familia maskini. Ali hakutaka kusaidia tu kwa fedha. Alisafiri mwenyewe hadi baadhi ya maeneo haya, akakutana ana kwa ana na watu waliokuwa akiwasaidia. Aliguswa na tabasamu zao na machozi yao ya furaha yalithibitisha kuwa kwa sasa fedha zake zilikuwa zikifanya kazi ya maana kuliko kununua magari ya kifahari. Mara nyingi Ali alisisitiza kuwa mali ni amana kutoka kwa Mungu na kwamba kila mtu ana nafasi ya kuitumia kubadilisha maisha ya wengine. Alikuwa na msimamo wa wazi kwamba kama asingepata ugonjwa huu, pengine asingewahi kufikiria kutoa mali zake zote kwa kiwango hiki. Kwa hatua yake, Ali Banate aligeuka kutoka kuwa tajiri anayeishi maisha ya kifahari hadi kuwa mwanaharakati wa misaada anayejulikana duniani kote, na yote haya aliyafanya ndani ya kipindi kifupi cha miaka michache kabla ya kifo chake. Mnamo tarehe 29 Mei mwaka 2018, Ali Banate alifariki dunia nchini Australia akiwa na umri wa miaka 36. Habari za kifo chake zilienea haraka kupitia mitandao ya kijamii, zikisababisha maelfu ya watu duniani kumkumbuka kwa wema na ukarimu wake. Mazishi yake yalihudhuriwa na mamia ya watu, huku wengine wakifuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Mradi alioanzisha wa Muslims Around the World uliendelea hata baada ya kifo chake na umekuwa ukisaidia mamia ya familia maskini katika nchi kadhaa barani Afrika na Asia. Hadi leo, shule alizojenga, visima na nyumba za mayatima vinaendelea kuwasaidia watu wenye uhitaji, na jina lake limebaki kuwa alama ya upendo na kujitolea. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.